Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kumekuwa na hofu na malalamiko makubwa juu ya mbinu chafu ambazo zimeweza kujitokeza hivi karibuni wakati wa urejeshaji wa fomu kwa vyama vya upinzani kuambiwa kwamba viongozi hao, wagombea hao wa upinzani hawana sifa, jambo ambalo limekuwa likileta hisia mbaya kwamba Chama cha Mapinduzi kinataka kibaki pekee katika uchaguzi. Je, huoni Mheshimiwa Waziri, mbinu hii chafu ya kusema wagombea wa upinzani hawana sifa kwa hila na ujanja kutaweza kupelekea uchaguzi huu usiwe haki na huru, na kweli atakayeshinda mtatangaza? Kwanza. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na taratibu ambazo zimekuwa zikiendelea hivi sasa katika baadhi ya maeneo kuanza kufanya kampeni kwa njia ya ujanja ujanja. Mfano pale Morogoro kumekuwa na uzinduzi wa Morogoro ya kijani, huku wakieleza kwamba tunaelekea chaguzi serikali za mitaa na vijiji na vitongoji, wakati uchaguzi uko Oktoba. Je, ni kwa nini basi matangazo haya, mabango haya na utaratibu unaofanywa kwa upande mmoja tu wa chama tawala usidhibitiwe na mapema ili kutuondoka na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masoud kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza hakuna mbinu chafu. Utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa utatangazwa tarehe na mwenye mamlaka. Uweke utaratibu wa kujiandikisha kwa muda utakaotajwa. Yatabandikwa majina kwenye notisi za matangazo, kila watu watahakiki wa kazi katika mtaa husika na kijiji au kitongoji. Wataenda kwenye kampeni sawa kwenye vyama vyote, na uchaguzi utafika, watachaguliwa. Ila kwa sababu Mheshimiwa Masoud anajua kwamba watakaochaguliwa wengi ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ndio hofu ulionayo, kwa sababu kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi ambayo imefanywa chini ya Dr. John Pombe Magufuli, miradi mikubwa ya kimkakati, rais ambaye ni wa mfano katika Afrika na dunia, anayekutana na makundi mbalimbali, uchaguzi ukitangazwa, uwezekano mkubwa kupata asilimia 98 wagombea wa Chama cha Mapinduzi ndio huo ambao unakutisha. Lakini tutaenda kwenye uchaguzi, watu wako wajiandae vizuri, kanuni zipo, kuna kamati za rufaa. Kama hujaridhika unaweza ukaenda mahakamani na ukapata haki yako, Mheshimiwa mbunge, usio na hofu. Jibu lako la pili, Mheshimiwa mbunge, Naibu Spika anauliza kuanza kufanya kampeni na CCM ya kijani. Hapa ni mipango ya Chama cha Mapinduzi. Chama hiki ni chama tawala, kinakagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na kujipanga na uchaguzi ujao. Chama makini, chama kikongwe, lazima kiwe na mbinu nyingi kila wakati, na ndio zinachanganya watu katika kiombo. Mheshimiwa mbunge, kinachofanyika na CCM, wanaita wanachama wao, wanakagua kadi za wanachama, wanapata taarifa ya uchaguzi. Usitie hofu. Na hata hivyo ukiangalia Chadema, wale Chadema ni msingi, walikuwa Katavi, wameenda Rukwa, wapo kila mahali. Tuna taarifa hizo na wanafanya kazi. Sasa ndugu yangu mheshimiwa, kama wao hujajipanga, usiondoe nongo wenzako. CCM ipo kazini, CCM ya kijani itaendelea kila mahali. Hata mimi bunge likiahirishwa nitafanya ukonga, na nakushauri anda kwenye chama chako, andaa mkakati. Watanzania wakae mkao tayari. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ipo makini, imejiandaa. Sheria zitafuatwa, kanuni zitafuatwa na sheria zipo. Kama hujaridhika mahali popote, upo aggrieved, unaenda mahakamani. Lakini uchaguzi utakuwa uchaguzi mzuri sana. Hofu yako ni kutoe. Wananchi ndio watakaochagua. Wana macho wanaona, wana masikio wanasikia. CCM ndio habari ya mjini. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Subscribe MCL Digital.